Gesi. Niwaombe sana, swala la kutaja wateja sasa hivi tuishie hapa. Ni Wadamtwara wote ambao wanahitaji gesi, na mimi nizungumza ndugu zangu wananchi, swala la nishati halina mbadala, na swala la nishati wala sio la hiari kivile. Naweza nikasema ni muhimu na ni la lazima. Sasa ukinihoji la lazima namna gani, nitakufafanulia. Ulazima wake ni huu, manufaa yake. Manufaa yake linakuwa jambo la lazima. Kwanza linakuepushia gharama kubwa. Kutumia gesi hii unaokoa takribani nusu ya gharama unayotumia kwenye kuni na mkaa. Sasa bado kuna hiari hapo? Bwana, hata mnipigie makofi sasa. Ni jambo la lazima. Kama mnavyofahamu, mwaka 2004 ndio tulipoanza kupitia mradi wetu wa Songo Songo, kupitia Songas. Tukaanza kupeleka gesi Dar es Salaam kwa ajili ya kuingiza kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo tukaanza kutumia rasilimali ya gesi kupitia umeme. Na tukaanza kwenye viwanda vile vile. Lakini bado matumizi yake ni madogo. Toka tuanze kutumia gesi hii kwenye umeme, pamoja na kuunganisha yaliyosema yote hayo na katika magari yote hayo, hatujafikisha mpaka leo hata trilioni 1 ya futi ya ujazo. Kati ya trilioni 57.54 hata trilioni 1 hatujaifikia. Naomba tujipongeze kwa kuwa na gesi nyingi. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeigawanya. Tumeamua tufanye mgawanyo linganifu wa namna kutumia rasilimali hii zaidi ya 60%. Kwa hiyo kila Mtanzania kwa sasa hivi anayetumia umeme wa gridi ya taifa kwa namna yoyote ile anatumia rasilimali ya gesi, ikiwemo Mtwara, Lindi na maeneo mengine. Hayo ni matumizi ya kwanza, lakini bado tunahitaji tuzalishe zaidi umeme vile vile kwa kutumia rasilimali hii ya gesi ili itumike vizuri zaidi. Kwa hiyo tumepanga kwamba walau trilioni 18.8 zitumike kwenye kuzalisha umeme kati ya hizo nilizotaja, lakini walau trilioni 1.3 zitumike kwenye kuwasambazia gesi wananchi majumbani na 1.1 katika magari na katika matumizi mengine. Gari wa Mtwara anajazia wapi gesi? Halafu tunasema weka gesi kwenye magari, unamjazilizia wapi? Sio kama Kiswahili changu kinaeleweka, nitakisukuma hivyo hivyo. Kinaeleweka? Kwa hiyo fungueni tawi la ofisi la kujaza gesi kwenye magari hapa. Iwe mnatundika mtungi chini, nyie ndio wataalamu. Lisituhusu hata kidogo. Mtwara oye. Sasa mlinikaribisha kuja kwa mgeni rasmi, mmejichongea. Lakini ndugu zangu, kuna viwanda hapa. Tunavyo viwanda vikubwa kama ambavyo tunavyo vingine Lindi, vingine Pwani, vingine Dar es Salaam. Tulichofanikiwa kuingiza gesi ni Dangote, lakini tuna viwanda vingine. Niombe sana Gasco, wekeni mpango kazi madhubuti kwenye mwaka huu wa fedha, mwanze kupeleka gesi kwenye viwanda vya Mtwara ili navyo vinufaike na rasilimali hii ya gesi. Lakini kuna wilaya ziko Masasi, iko na Nyumbu na maeneo mengine. Ninajua mtandao wa bomba unaweza kuchukua muda mrefu, lakini ninyi ni wataalamu. Ameeleza Mheshimiwa mkuu wa wilaya Masasi hapa kwa kifupi sana, mahitaji yao ya gesi asilia na wao kule Masasi. Sisi tusingependa kuwapangia mpeleke kwa namna gani, lakini tafuteni hata mamitungi makubwa mjazemo gesi mkayachimbia kule Masasi, na Masasi nao wasambaziwe magesi. Hey, mtaalamu. Alafu tuseme mpaka mpeleke bomba. Swala la bomba ni yenyewe wataalamu. Of course Mtwara Mikindani mnafurahi zaidi, lakini wa Masasi na Nyumbu si marafiki zetu pia, isambae mpaka huko, mpaka Mandanda na Matandahimba na Manewara. Yes. Ni swala la kuchukua matenki makubwa, katundikeni huko, wekeni mtandao huko. Mtwara kuchere.